Yes, mtazamaji wa Mafoto Sports TV popote pale ulipo, karibu sana Mafoto Sports TV. Ni mimi mtangazaji wako Austin Kennedy ambaye leo nimekuandalia taarifa za michezo za ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa leo nimekuandalia taarifa kutokea kule Simba Sports Club ambao hawa wataenda kuvaana na Al Ahli Tripoli katika mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kumekuwa kuna usemi mbalimbali na uchambuzi mbalimbali kutokea katika timu ya Al Ahli Tripoli kuhusiana na mshambuliaji wao Augustin Octavio Mabululu. Huyu ni nyota wa timu ya taifa ya Angola, ndiye mshambuliaji kiongozi wa Al Ahli Tripoli, ametua ndani ya timu hiyo siku chache zilizopita. Nyota huyu amewahi kuhusishwa kutua Simba kwa kipindi tofauti. Sasa atakuwa adui wao kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mabululu ni mwiba haswa ndani ya ligi kuu ya Misri, amefunga mabao 40 na kutoa assist 4 ndani ya michezo 81. Sasa swali linakuja, je, Simba watamzuia Mabululu asichane nyavu za kombe la shirikisho katika timu ya Simba Sports Club? Na je, Simba wanaweza kuifunga Al Ahli Tripoli katika mchezo wao huo wa hatua ya kwanza kuelekea hatua ya makundi? Yako mambo kadhaa ambayo ni muhimu zaidi yanayoweza kuipatia Simba ushindi katika mchezo wao dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tukianzia na majeruhi, mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Al Ahli Tripoli Mohamed Nashon mwenye umri wa miaka 36 yuko nje ya uwanja akiuguza majeraha ya goti, hivyo atawakosa Simba katika michezo yote miwili. Nashon ambaye ni kipa mzoefu sana akiwa amecheza michezo mingi kwenye mashindano ya kimataifa, nafasi yake itachukuliwa na kipa namba 2 Suleiman Altairi mwenye umri wa miaka 22 ambaye si mzoefu katika mechi za kimataifa, ambapo amecheza mechi mbili tu dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibar akiruhusu bao moja. Wastani wa umri, Simba imefanya usajili wa wachezaji wengi wenye umri chini ya miaka 25 kama Joshua Mutale, Edwin Balua, Valentino Nouma, Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala, Valentino Mashaka na Leonel Ateba ambayo wanacheza mpira wa kasi kuelekea lango la timu pinzani. Al Ahli Tripoli ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa ambao wanaweza wasimudu kasi ya wachezaji wa Simba wakongwe waliopo ni kama Mohamed Almanur mwenye umri wa miaka 32, Sanad Alwafel mwenye umri wa miaka 32, Hamed Ertabri mwenye umri wa miaka 32, Thierry Manzi mwenye umri wa miaka 28, Bakit Hamis mwenye umri wa miaka 30, Abdul mwenye umri wa miaka 35, Ali Bagran mwenye umri wa miaka 32 na Agustino Mabululu mwenye umri wa miaka 32 na Abdallah Al-Afir mwenye umri wa miaka 30. Wakati wachezaji wengine wana wastani wa miaka 22 kati ya 27, huku wanaoanza wengi ni wenye umri wa miaka 27 mpaka 35 akiwemo Augustin Octavio Mabululu. Viwango vya CAF kwa mujibu wa takwimu za shirikisho la soka la Afrika, klabu ya Simba inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 39, wakati Al Ahli Tripoli ikiwa nafasi ya 33. Hivyo kwenye takwimu za makaratasi Simba inaonekana kuwa ni kiwango cha juu zaidi ukilinganisha na wapinzani. Imefanya maandalizi mazuri ambapo imecheza michezo miwili ya kirafiki, mmoja dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan toka sare ya 1-1, mchezo mwingine dhidi ya JKT Tanzania ikishinda mabao 2-0. Ukiachilia mbali hayo, Young Africans waifuata CBE ya Ethiopia kuelekea mchezo wao kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao mchezo huo utapigwa siku ya Jumamosi. Kikosi cha Young Africans kimeondoka nchini Tanzania leo kuelekea nchini Ethiopia kwa ajili ya mchezo wao wa Jumamosi hii wa klabu bingwa Afrika dhidi ya CBE, huku Shedrack Boka na Bareke wakiwa miongoni mwa wachezaji waliosafiri na kikosi hicho cha Young Africans kuvaana na CBE. Jean Othos Baleke na mlinzi wa kushoto Shedrack Boka ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans walioondoka Tanzania na kuelekea nchini Ethiopia kwa ajili ya mchezo wao mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya CBE. Tukiachilia mbali hayo, tukiangazia dili la winga Elia Mpanzu kujiunga na klabu moja kutokea nchini Croatia, KRC Genk la kufa. Na hii ni mara baada ya dili la winga Elia Mpanzu kujiunga na klabu moja kutokea nchini Croatia, KRC Genk limekufa baada ya makubaliano kutokamilika. Elia Mpanzu ameiambia management yake kumtafutia timu kutoka Afrika Mashariki kucheza au Morocco.
Hii ni sawa na kukubali yaishe na kuwa tayari kucheza Afrika licha ya awali kudaiwa anataka zaidi kucheza Ulaya baada ya kuitwa kufanya majaribio ya Ubelgiji ambako alifeli. Jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Argentina dhidi ya Colombia ambapo mchezo huo uliisha kwa mabao 2-1, Argentina wakifunga goli moja na Colombia wakipata ushindi wa mabao 2. Sasa jana hiyo hiyo mchezaji Luis Diaz alisikika akinukuliwa akisema kuwa wanadhani hicho ni kisasi kidogo, waliwanyima ndoto yao ya kushinda fainali ya Copa America. Walijua kabisa wapo imara na wamepata nguvu sana ya kupambana na kutengeneza historia na kuwafunga hapo jana. Jose Mourinho amemshauri mshambuliaji mpya wa klabu ya Galatasaray raia wa Nigeria Victor Osimhen kuwa aache kujiangusha. Na hii ni mara baada ya kocha wa klabu ya Fenerbahce Jose Mourinho kunukuliwa akisema kuwa Victor Osimhen ni mchezaji mzuri sana, ila yeye kocha huyo hapendezeshwi na tabia yake ya kujiangusha. Alishawahi kumwambia Victor Osimhen kuwa yeye Osimhen na Mohamed Salah ni miongoni mwa wachezaji bora kutoka bara la Afrika. Miaka iliyopita walikuwepo Didier Drogba, Samuel Eto'o, Jose Mourinho kocha wa Fenerbahce akisema hivyo. Jeraha alilopata Martin Odegaard mchezaji wa Arsenal, ambayo jeraha hilo alilipata katika mchezo wao wa timu ya taifa ya Norway. Na hii ni mara baada ya majibu ya jopo la madaktari wa timu ya taifa ya Norway wamefichua kuwa jeraha la enka au kifundo cha mguu aliyopata Martin Odegaard kawaida huchukua angalau wiki 3 hadi kupona. Hadi sasa Arsenal bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusu ukubwa wa jeraha hilo la muda atakaokaa nje ya uwanja. Ulikuwa nami Austin Kennedy kutokea hapa Mafoto Sports TV. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mafoto Sports TV. Asante.